Hazichubui. Hazichubui kabisa. Yaani zinatibu tatizo. Kama ulikuwa una chunusi, zitakutibu chunusi zako. That's it.
Kwa zimekutibu nini?
Zinanianza kunitibu mimi uso wangu always watu wanaonijua, uso wangu mimi unakuwa una chunusi.
Okay.
Tena napata, unaona ukiona nina madoa, napata chunusi kama majipu kabisa. Kwa hiyo zinanisaidia kukausha. Kwa hiyo siku zinavyoendelea nadhani nitapona kabisa, nitakuwa kama glass skin kama Zanana.
Kwa mtu mwingine labda akicomment kwenye mitandao akasema Kajala naona ameanza kuwa mweupe, anajichubua.
Wewe baba unaona nimekuwa mweupe?
Ah no, yani mimi yani kwa mtu ambaye anaweza kahisi kitu kama hicho.
Hapana, mimi sija mweupe.
Ameglow.
Mimi nakuona huko vile vile.
Sawa, kwenye hiyo hiyo point ya kuwa mweupe ama kupendeza, tumeona kuna baadhi ya waigizaji na watu wenye majina wanafanya product zao kama ambavyo Sanana anafanya.
Yeah. Yeah.
Kajala hakuona kwenye engo ya kusema afanye ama umewaachia wenzako wafanye kama alivyofanya Sanana, na ukaona acha utumie za wenzako tu, hakuna haja.
Niende kwa Oban nikanunue turmeric, natakiwa niende kwa auntie nikanunue mafuta. You understand? Kwa hiyo yani tunabidi tusapotiane. Auntie atakuja dukani kwetu pale Shop with Paula atanunua nguo, Jackie atakuwa nyumbani kwake anataka kutoka atatuma boda aje kuchukua nguo. Kwa hiyo tunasapotiana kwa design hiyo. Mimi niko kwenye huku, wao watabaki, you understand hivyo. Kwa mimi nimeleta mikanda kidogo ya kupunguza tumbo, watu watakuja wanunue nao wapunguze matumbo kama mimi nahangaika gym. Kwa hiyo siwezi na mimi kwa sababu Jackie anauza turmeric na mimi nikalete turmeric. Sasa itakuwa ni fujo.
So wewe kwa upande wako biashara yako ni nguo, ndio kitu ambacho unaona unafiti.
Yeah.
Umeanza biashara ya mikanda ya tumbo, itawachanganya wengi kwa sababu wengi wanaamini wanaopenda kuvaa mikanda ya tumbo ama wanaoshauriwa ni wale ambao wametoka kujifungua. Umeianza kwa sababu Paula labda amepata mtoto, ukasema
Hapana. Aliwaambia Paula amepata mtoto nani na nyinyi?
ako bado hajajifungua.
Tumeona kwenye mitandao.
Nani ambaye Paula ana mimba?
Kwenye mitandao aliposti wameonekana kama amejifungua.
Tulikuona wewe umembeba mtoto mdogo na tunajua
Watu wakahusisha, yani kitendo cha kubeba mtoto mchanga na mitandao ikahusishanisha.
mtoto mchanga.
Zile video alafu ni za zamani. Mdogo wangu wa mwisho alijifungua, yani ndo watu tu unajua sijui watu wa Instagram wanakuwaje. I don't know. Yaani kitu wanaweza wakawa wako nacho, afu ghafla tu akaibuka, yani wakitoa hata kama ni kitu cha zamani, mtu ukiona unahisi ni cha leo. Lakini zile video ni za zamani sana na yule ni mtoto wa mdogo wangu. Yeah, ndio maana ukiona zile picha eh?
Kwa hiyo bado hajajifungua.
Alikwambia ana mimba?
Ah,
Alikwambia ana mimba?
Paula sio mjamzito.
Kwa hiyo unajiita bibi, unajiita bibi.
Aliwaambia.
Si unajiita bibi.
Sasa tu nikaona tu umri umeenda nikajiita bibi.
Sema ni bibi ajaye.
Kwani kuna tatizo gani?
Eh?
Eh?
Ndio kuvimba mashavu, miguu, Paula.
Nani amevimba mashavu? Nani amevimba miguu? Umemuona wapi?
Eh, mpaka mikono jamani.
Umemuona wapi?
Eh?
Yani licha ya kwamba kuweka sawa tu Kajala, tuendelee vizuri.
Shemeji yetu yule.
Mitandaoni wengi walivyoona mabadiliko hata ile kupunguza kujiposti kwenye baadhi ya maeneo wakaconnect ya kwamba ni mjamzito, na ni jambo la furaha, naamini kila mtu kupata mtoto na nini.
Yes, yes, yes.
Kwenye situation kuweka kama hajajifungua tutegemee atapata mtoto mwaka huu ama tutegemee.
Inshallah kama ikitokea mtaona, kwa sababu mtoto hawezi kufichwa. Kwa hiyo ikifika tayari Paula amepata mtoto, wote mtajua, mtakuja hata kwenye 40 tutakula wote ubwabwa, tumtoe mjukuu. Au mnasemaje?
Ndio.
Sasa
Unajisikiaje lakini kwenye hiyo hali ambavyo ya kuja kuwa bibi ambaye
I'm okay. Yeah, mimi sina tatizo. Kwani mjukuu mimi ananiharibia nini?
kwa sababu wengine wanaitafsiri ya kwamba yani mpaka leo hii kwa yani umezeeka, umri ushaenda.
Sawa, it's fine. Haya ni wao wanavyoona, utawalazimisha waone vingine. Kama Paula yeye ameamua kuwa na mtoto, ni yeye utamlazimisha au usiwe na mtoto au mimi nisiwe na mjukuu?
Jambo jema.
Hapana.
Kulifanya liwe sawa, kwa sababu tafsiri ya Paula kuwa na mtoto, wengine watasema kwa nini anapata mtoto au labda nje ya ndoa na nini, kulifanya liwe sawa labda na
Oh, wanajuaje kama nje ya ndoa?
ina maana kwa lugha rahisi ameshaolewa tayari,
Oh, wanajuaje? Sasa ndo wanakwambia unajua vitu vingine hivyo ni vya familia, vitu hamvijui. Acheni tu mnavyoviona ndo mvione hivyo hivyo.
na baba wa mtoto ndio huyu ambaye tunamuhisi au tunamuona kwamba ni Marioo kama ndio anahusishwa, kwa sababu ndio yuko kwenye uhusiano naye, ndio iko hivyo ama haiko hivyo?
Nyie mnaonaje?
Kwani Majani anasema kuhusiana na Omari ambaye
Kuhusu nini? Kwa nini msimtafute muulize? Kwa nini wewe usimpigie simu Majani? Kwa nini usimpigie simu?
tunamtafuta sometimes anasema yuko busy na nini.
Nikupe namba yake umpigie.
Tumpige, hebu mpige tena mbali.
Ah, mpigie kwenye simu yako.
Okay, tuliona siku ya ilikuwa Valentine, tuliona Paula alikutana na baba yake na tunataka kujua ilikuwaje, labda kwa sababu hatukuona muda mrefu akutana na baba yake kutoa zawadi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, ilikuwa sawa tu, tulikuwa tupo tumeenda kuwatembelea.
Kwa sababu ilisikika mwanzo.
Lakini jamani tumekuja kuongelea Zanana hapo ni I don't know.
Tumekuja
Tumalizane nawe kabisa Kajala.
Kuhusu nini?
Haya maswali yetu ambayo
Tumekuja kuongelea Zanana.
Zanana healthy living.
Yaani ndio iliyotuleta hapa, amewaita nyinyi wote jamani. Kwa hiyo tunaanza kuongelea mambo ya mimba.
No, sio mimba, sio mimba.
Mara ya majani.
Eh? Mambo ya majani.
Eh, kidogo kwa sababu ndio mama yake huko hapo bwana.
Eh?
Sawa, unajua tumetamani kukuuliza Kajala. Wewe sio mzungumzaji, ni mmoja wa waigizaji ambao wako cool sana.
Yeah.
Hupendi kuongea, hupendi kujibu kila hoja. So tukipata chance kama hii ndio maana tunakuuliza.
Yes.
Na moja ya kitu hata ungetamani utujibu, tulivyoona ile video ya Abigail alivyoongea kuhusu mtoto wako, wewe kama mzazi ulipokeaje, ulijisikiaje na ulikuwa na comment gani hasa kwa mtu kama yeye na wengine ambao wanaongea negative kuhusu mwanao, sababu ukiachilia mbali ule mwanao.
Okay. Kwa kweli kwa hilo no comment. I don't want to talk about it. Na nahisi mwenyewe Paula pia kutaka kuliongelea ndio maana amekaa kimya. Ila ikifika the right time ataongea.
Ikiwa inaendelea, kwa sababu nafikiri kuongea kwenu huenda ingekomesha au kuzuia kidogo yasiwe yanaendelea kuwa mwanao asiwe anaendelea kuwa attacked na mtandao. Yaani kuonyesha kwamba hupendi hicho kitu, labda wengine kingewazuia.
Unajua vitu vingine, kila kitu ukiwa unakiongelea ongelea, yani mimi nahisi haileti maana. Unajua, mwache mtu afikirie anachofikiria. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa kimya. Na ukiniona siku nimeongea ujue ni hicho kitu kimenifika hivi. Lakini vitu vingine ambavyo mimi kwa sababu mtu mzima naweza nikavihandle, lakini Paula yeye anakuwa hawezi. Kwa hiyo lakini nikimbembeleza nikimwambia hichi achana nacho, bahati nzuri ananisikia. Japo anasema umeniambia niachane nacho, ile anakufa moyoni, lakini ataacha. Kwa hiyo vitu vingine tunaachana navyo tu. Kama mtu ameamua kuongea yeye ndo anavyohisi, unamwacha. Lakini kwa watu ambao wanatuzunguka na ambao wako wanatuelewa, wanajua ikoje. Kwa hiyo huwezi kubishana na kila mtu.
Sawa, sisi tunaamini Paula ni mtoto wa Kajala ambaye ni star, kwa ni mtoto wa star, ni mtoto wa producer mkubwa. Kwa tunambuka.
Sasa wewe naomba nikuulize tu videos kitu kimoja. Wewe umeanza kumjua Paula kwa sababu ana date na wanaume?
Hapana, tunamjua kwa sababu yeye ni nini, majina yenu ni makubwa.
Basi jibu unalo. Sasa utamjibu na kila mtu.
Okay.
Yeah.
So it's make you feel bad kuona watu wengine wanamchukulia kama ni yuko tu hana chochote anachofanya.
Oh, sio kwamba hana chochote anachofanya. Anavyo vitu vyake anavyofanya. Lakini mtu akiamua kumchukulia hivyo, mwache amchukulie hivyo. Lakini yeye mwenyewe anajua. Na sisi kama wazazi tutajisikia vibaya, yes. Na ni tulikuwa tunaongea na babake yeye hivyo alipanic na nini na nini, lakini kwa sababu ni maana nikakwambia vitu vingine tunaviacha. Yaani tumeamua kama mimi ndo nimeamua kuacha kabisa, mtu aongee chochote anachojisikia kuongea.
Hata kama anatembelea upepo labda haki.
Yeah, mwache, si ndo ameona ndo sehemu yake ya kupita. Sasa utafanyaje?
Uone anakuwa anakuharibia brandi.
Sasa utafanyaje video? Hata utasema muanze kupelekana polisi, sijui muanze kufanya nini, muone kama mnasumbuana. Vitu vingine ni kumwachia Mungu.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye issue ya product hizi tujue wewe ni rafiki yake umemsupport ama utakuwa ambassador.
Yeah, mimi ni